Katika hali ambayo sio ya kawaida na ambayo ilionekana na tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2026, wakati wasanii wakiombana misamaha na watu mbalimbali kwa yale ambayo yamejitokeza. Moja ya kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni kwamba na msanii Dudu Baya yeye ameibuka na kumwomba radhi msanii mkongwe Professor Jay kufuatia maneno makali aliyomtolea hivi karibuni. Dudu Baya ameeleza kuwa wakati anatoa kauli hizo hakuwa katika hali nzuri, akidai alikuwa amelewa na hivyo kuomba msamaha kwa dhati, na amesisitiza kuwa hatamani tukio hilo livunje urafiki wao wa muda mrefu. Aidha, Dudu Baya amewaomba radhi wale wote waliokwazika kwa maneno yake makali aliyotoa kwa msanii mwenzake Professor Jay. Sasa haya yote aliyazungumza kufuatia kile ambacho kilikuwa kinaonekana ambapo naibu waziri alienda kumkabidhi Professor Jay kiasi cha fedha milioni 30, jambo ambalo lilionekana kupokelewa na yeye kitofauti, kwa sababu alisema kwamba pesa hizo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, na yeye mwenyewe pia alionyesha kushukuru kwa sababu alisaidiwa wakati anaumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo upande wa Dudu Baya akaona ili jambo aliweze likanipita hivi hivi, lazima nitie neno. Sasa katika maneno yake ambayo ameyaweka ndo hayo ambayo yamemletea hiyo chaos kwenye mitandao ya kijamii kwa yale ambayo yeye aliyaona, ameona bora ajirudi ama aombe radhi kwa yale ambayo ameyazungumza. Sasa hii hapa ni video ambayo alikuwa naomba radhi na mambo yalikuwa hivi.
Ndugu yangu Professor Jay, wewe ni kakaangu, tunaheshimiana sana, tumeishi miaka mingi sana, hatujawahi kugombana. Lakini clip ya jana isitufanye tugombane. Naomba uniwie radhi sana. Wewe unapitia ugonjwa kwa muda mrefu kama mimi mwenyewe. Wote sisi ni wagonjwa, ndio maana tukipigianaga simu tunaitanaga wagonjwa. Unaniitaga mgonjwa mwenzangu na mimi nakuita mgonjwa mwenzangu. Kwa hiyo jana nilikuwa nimelewa, pombe ikanisababishia niongee kauli chafu na mbaya kwako na kwa jamii na kwa familia yako. Naomba uniwie radhi sana, unisamee sana, wewe na Mama Lisa pamoja na Lisa. Wewe na mkeo Mama Lisa pamoja na Lisa tumeishi miaka mingi sana bila kugombana. Na kuomba tusigombane kwa sababu ya video clip ya jana. Pia na kuomba msamaha sana Mheshimiwa Rais kwa kukuingiza kwenye jambo ambalo hata hiyo milioni 30 ukutoa wewe. Nimekuja kugundua hilo. Hata hiyo pesa ukutoa wewe. Nisamee Mheshimiwa Rais kwa kukuhusisha kwenye jambo ambalo hata hahusiki. Ilikuwa ni pombe. Naomba mnisamee sana. Na Watanzania waliochukizwa na hili, naomba mnisamee sana. Na viongozi wote mliochukizwa na hili, naomba mnisamee sana. Mimi ni binadamu, ni mkosefu kama binadamu wengine. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.